Nilikuwa diwani wa kata Manispaa Shinyanga, lakini pia nikawa mwenyekiti wa Chadema toka 2019 mpaka juzi nilivyoondoka Chadema na kujiunga na ACT Wazalendo. Nina ujumbe mdogo sana. Nimeona kuna bendera rafiki zangu wa chama changu nilichotoka iko kule mbele. Nina ujumbe mdogo sana kwa wenzangu wa Chadema. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Chadema kwa awamu mbili mfululizo nimechaguliwa. Mimi nimekuwa mjumbe wa vikao vikubwa vya chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa ukiona wanaita ukiwa polini pale, ukiona yule mnyama mrefu anaitwa nini? Twiga, anaanza mbio kuondoka, vile vidogo vidogo na vyenyewe vinamwangalia yule, kwa sababu ana shingo, anaona kule, au sio? Anaona kabisa kule kuna mnyama hatari anakuja kuwakamata. Kwa hiyo yule twiga akishaona kule anaanza nini? Kuondoka. Hawa wadogo wanaanza kumfuata. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wanachadema, nilishaona kule kuna mushkeli. Tunasafiri, basi letu limepata pancha, limepata matatizo. Basi sahihi ili tuendelee na safari yetu ni basi la ACT Wazalendo. Ni muda muafaka. Tulikuwa kule kwa sababu ya dhamira yetu. Tulikuwa vyama tofauti vya kimageuzi ambavyo vipo zaidi ya 18 kwa sababu ya dhamira zetu, kwa sababu ya kuuiwa na mateso na umaskini wa Watanzania. Tukaona bora tuende kwenye upinzani ili tuende kule. Sasa bahati mbaya hapa katikati mnajua iliyotokea, usio? Gari limekwama, limenasa. Limenasa kwa kitu kinaitwa hawataki kushiriki uchaguzi, wamesusa uchaguzi. Ndugu zetu wa ACT wamesema hawasusi, wanapambana huku wanashiriki. Nikaona kama twiga nisogee ACT, dhamira yangu, madhumuni yangu ya kuwatumikia Watanzania, kufuta umaskini, tuendelee kwa kupitia chama cha ACT. Niwaulize Wanarungwe, nilipatia, nilikosea? Nipo sahihi, sipo sahihi? Kwa hiyo niwaombe ndugu wote wa vyama vya mageuzi waliopo vyama tofauti, kwa kuwa dhamira yetu ni kuwatoa CCM madarakani, tuna kila sababu zaidi ya 1500 na mengi mengi masilimia ya kuwatoa CCM madarakani. Na niwape siri, niseme nisiseme, hata shetani amechoka CCM. Yale manguo ya kijani yamechokwa na kila mtu, iwe Rungwe, iwe Shinyanga, iwe Mbeya, iwe Kigoma, Tanzania nzima wameshawachoka. Sasa hivi hawapo. Kinachotokea ni wachache wanapewa bodaboda, wachache wanapewa vibaskeli, alafu tunakuwa na vile vibalozi balozi vyenye vielele vile, sio? Vinavyopewaga eboebo zilizotoboka na zina rangi ya njano na simba. Na ukiwaona wanavyoenda utazania anarudi nyuma kama anaenda mbele. Ukiangalia umri ni mzee, kijana haeleweki. Wamepigika maisha kama sisi. Hatuwezi kuendelea tunalumbana wana mageuzi kwa vyama vyetu, badala tuunganishe nguvu tuwaondoe CCM. CCM wamegeuza mama zetu, bibi zetu wamekuwa grade. Au nyie Rungwe hamjageuzwa? Umaskini umepungua, umeongezeka. Mpaka wameanzisha kaya masikini. Wameanzisha kaya masikini, wakaanzisha kwamba TASAF utakuwa masikini. Alivyokuwa masikini babu yetu, bibi yetu, walichokifanya sasa hivi sio kumpatia pesa, wanamgeuza we nini? Greda alime barabara ndio unapewa hela. Simeelewa? Tuna sababu nyingi za msingi za kuondoa wana CCM. Na mimi nawaambia CCM haitakiwi kupewa hata dakika moja ya kuwepo madarakani. Tatizo ni la kwetu wananchi, hatuunganishi nguvu ili tuweze kuondoa madarakani. Mimi nawapongeza sana ACT, na niseme hapa Rungwe, chama ambacho kitakuja kuandika historia, historia yake haitasahaulika kama kimeilinda demokrasia ya nchi hii, ni chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu matokeo yote tunaopata nchi kama taifa kuhusu demokrasia. Mimi ni Msukuma, sio? Kuna jamaa yetu alikuja hapa Msukuma, nilikuwa naongea naye Kisukuma, alituvuruga Na ametuvuruga. Kaja huyu mwingine naye ameiga mwenendo wa yule yule. Kwa hiyo demokrasia yetu imevurugwa vibaya sana. Mna mwenyekiti wa mtaa hapa? Kuna mwenyekiti wa mtaa ACT? Hakuna. Na nchi nzima. Sikiliza. Haya ma CCM yana mwenyekiti wa mtaa nchi nzima. Wana diwani nchi nzima. Nchi nzima madiwani wako wa asilimia kubwa ni wao, au sio? Wana wabunge wao, wana rais wao, lakini mambo hayaendi. Hapa ninapowaambia deni la taifa kwa lugha rahisi tu nisiongea mabilioni. Hapa kila mmoja anadaiwa wastani wa 1,600,000. Kwa hiyo wewe ukiwa na mke wako hapo, mjue mnadaiwa deni la taifa, wewe na mume wako mnadaiwa shilingi ngapi? 3,200,000. Akiwepo watoto, akiwepo nyewe, pigeni hesabu. Kama familia yako ina watu 8, mjue mna hilo deni. Maana yake CCM imezidi kutuongezea umaskini, imezidi kutuongezea mzigo, na matokeo yake tunapata magonjwa yasiyoelezeka. Tunashangaa sasa hivi hata umri mdogo unapata pressure, unapata sukari, kwa sababu tumekandamiziwa mizigo ya madeni ya taifa. Hawaondoi umaskini, wanatuongeza kuwa maskini, na mbaya zaidi wanaongeza ujinga, wanaongeza maradhi. Mpaka sasa hivi wazee wenzangu, kidogo ili uende ukatafute mtoto unameza kapelemende, au sio? Maana yake tafasiri yake miili yetu imeanza kwa sababu ya CCM. Mimi niombe kabisa Wanarungwe tunyoshe mikono juu kama tunakubaliana kuambia CCM bye bye. Nyanyua, bado unawapenda wa kijani? Nyanyua mkono tuwapige CCM bye bye, sio? Nikisema CCM mnapiga bye bye kwa nguvu, au sio? Nikisema wote wanaofuatia mnatia bye bye. CCM! CCM! Wewe hutaki kuaga pale. CCM! Samia Suluhu Hassan, Majaliwa Kassim Majaliwa, Mwigulu Nchemba, madiwani wote wa CCM, wabunge wote wa CCM.